AFYA CLUB.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu tunavyovirusha katika chaneli yetu ya AFYA CLUB hapa YouTube. Leo tumekuandalia mada ijulikanayo kama pelvic inflammatory diseases. Kabla hatujaendelea, tunakusihi kusubscribe, kulike na kucomment na ili tuendelee kukuletea vipindi tofauti tofauti vinavyohusu afya. Basi, pelvic inflammatory disease ni ugonjwa unaoathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ugonjwa huu husababishwa na bakteria na kuenezwa kwa njia ya tendo la ngono. Ugonjwa huu wa PID hutokea pale bakteria wanapoanza kusafiri kutoka sehemu ya uke hadi sehemu ya uterus, kwa maana ya mfuko wa mimba, mirija ya fallopian na katika ovary. Baada ya kufika hapo, wadudu hawa huanza kushambulia sehemu hizo. Wapo ambao huonesha dalili za moja kwa moja baada ya kushambuliwa na wadudu hawa, lakini wapo wengine pamoja na kupata tatizo hili la kushambuliwa na wadudu hawa huwa hawaonyeshi dalili za moja kwa moja.
AFYA CLUB.
Watu ambao wamepata changamoto ya tatizo hili huambatana na kupata maumivu makali sehemu ya chini ya tumbo. Je, baada ya kupata tatizo hili la PID, je, zipi dalili zinazoambatana na ugonjwa huu? Kwanza ni maumivu makali. Maumivu haya huanza kidogo na kuendelea kuwa makali zaidi katika sehemu ya chini ya kitovu na katika sehemu zingine kama kwenye ovary pia wakati wa kuanguliwa kwa mayai. 2. Kutokwa na kimiminika sehemu za siri. Mwanamke huanza kutokwa na kimiminika kizito sehemu za siri chenye harufu kali na mbaya. Hali hii husababisha kutokujiamini na kufanya asiwe huru, kwani maji haya huanza kutoka bila yeye kujua. 3. Kuanza kuvuja vimiminika kutoka kwenye uterus wakati au baada tu ya tendo la ndoa. 4. Kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Na 5, kupata maumivu wakati wa kukojoa. Ugonjwa huu wa PID kama tulivyosema husababishwa na bakteria, hasa wale wa kaswende wajulikanao kama Neisseria gonorrhea na wengine wajulikanao kama Chlamydia bacteria. Hawa huweza kuingia katika via vya uzazi wa mwanamke wakati wa kushiriki tendo la ndoa isiyo salama, kwa maana ya kushiriki tendo la ndoa bila matumizi ya kinga. Pia wapo bakteria ambao wanaweza wakaingia katika via vya uzazi vya mwanamke kupitia uke wakati wa hedhi na hivyo kusababisha madhara katika uterus, mirija ya fallopian tube pamoja na katika ovary. Pia wakati wa
AFYA CLUB.
ujauzito ukitoka, huwa kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya bakteria kuweza kuingia na kusababisha madhara kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Pia wakati wa kuweka kifaa cha kupanga uzazi, yaani intrauterine device, kwa kifupi hujulikana kama IUD, kunaweza kukaruhusu bakteria kuingia na kusababisha madhara kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Je, yapi mazingira yanayoweza kukuweka kwenye hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu? 1. Mwanamke kuanza kufanya mapenzi katika umri mdogo, hasa akiwa chini ya miaka 25. 2. Kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. 3. Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana wapenzi zaidi ya mmoja. 4. Kufanya mapenzi bila kutumia kinga, yaani kufanya mapenzi bila matumizi ya kondomu. 5. Kujisafisha kwenye uke kwa kutumia kemikali ambazo husababisha kuharibu ikolojia ya bakteria wazuri wanaorinda katika sehemu ya uke. 6. Kama una historia ya kuwa na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono, kwa maana ya magonjwa ya zinaa. Je, baada ya kupata ugonjwa huu wa PID, yapi madhara yatarajiwayo yanayosababishwa na ugonjwa huu? Ugonjwa huu huambatana na matatizo makubwa kiafya, ikiwepo kupata makovu na uvimbe katika mirija na mfuko wa mimba. Hali hii huweza kusababisha changamoto zifuatazo za kiafya. 1. Mimba kutungwa nje ya mfuko wa mimba. Ugonjwa huu huweza kusababisha makovu katika mirija ya fallopian, hali ambayo hupelekea mayai yaliyorutubishwa kushindwa kusafirishwa kutoka kwenye mirija ya fallopian kwenda kwenye mfuko wa mimba. 2. Hupelekea kupata ugumba. Ugonjwa huu kama usipotibiwa mapema unaweza kusababisha mwanamke asiwe na uwezo wa kuzaa kabisa, kwani pia huwa unashambulia ovari ambazo hufanya kazi kubwa ya kuzalisha mayai ambayo ndiyo yakirutubishwa huwa yanatengeneza mtoto. Hivyo mwanamke, kama kuna dalili zozote za magonjwa ya zinaa, ni vyema kumuona tabibu ili aweze kukusaidia. 3. Maumivu makali chini ya kitovu. Ugonjwa huu wa PID husababisha madhara makubwa ya kiafya ikiwepo maumivu makali chini ya kitovu yanayotokana na kuwepo kwa makovu katika mirija ya fallopian na katika ovari ambazo ndio huzalisha mayai. Hapa maumivu hutokea sana wakati wa mayai kuanguliwa. 4. Uvimbe katika mirija ya fallopian na ovari. Ugonjwa huu wa PID huweza kusababisha kuwepo kwa uvimbe katika mirija ya fallopian na ovari, hali ambayo hupelekea uvimbe kuanza kutoa usaha, na hali hii huweza kusambaa zaidi hadi kwenye uterus ambao ndio mfuko wa mimba. Kuwepo kwa uvimbe huu na kutokwa na usaha si tu kwamba huondoa uwezekano wa kupata mimba, bali husababisha maumivu makali chini ya kitovu. Je, tunaweza kufanyaje kujikinga na ugonjwa huu wa PID? 1. Kufanya ngono salama. Ni vyema kuhakikisha unatumia kondom kila unapofanya tendo. Hii husaidia sana kuepusha maambukizi pale unapokutana kimwili na mtu ambaye tayari ana historia ya kuathiriwa na ugonjwa huu. 2. Kuwa na mpenzi mmoja. Pia unashauriwa ni vyema kuwa na mpenzi mmoja, kwani itakusaidia kuweza kuweka mpango wa pamoja na mwenza wako kuhusu namna bora ya kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. 3. Kupima mara kwa mara. Ili kuweza kuepukana na madhara yanayotokana na ugonjwa wa zinaa, ni vyema kufanya vipimo mara kwa mara ili kuweza kuwa na uhakika kama haujaambukizwa ugonjwa wowote wa zinaa. Hali hii huweza kusaidia, kwani magonjwa ya zinaa yasipotibika kwa muda mrefu yanaweza kuwa na madhara makubwa zaidi kiafya. 4. Kutokujisafisha kwa kutumia kemikali. Wakati wa kuoga mwanamke anashauriwa kutumia sabuni katika sehemu ya hashauriwi kutumia sabuni katika sehemu ya uke ili kutokuharibu ikolojia ya bakteria rafiki, kwani wao ndio hutoa ulinzi katika kuzuia ukuaji wa bakteria wasio rafiki mwilini. Hadi hapo tunayo furaha na tunaamini kuwa utakuwa umejielimisha vyema kuhusu magonjwa haya ya PID. Kumbuka, ugonjwa huu wa PID unasababishwa na bakteria.
na zaidi bakteria wanaoeneza magonjwa kama vile gonorea kwa maana ya Neisseria gonorrhea na wale wa chlamydia. Hivyo mwanamke unashauriwa kuhakikisha kuwa unalinda zaidi na unafanya matumizi sahihi ya kemikali katika kujisafisha kwenye sehemu ya uke, na zaidi unashauriwa kuzingatia hali ya usafi wakati wa hedhi ili kuzuia kupata matatizo haya. Lakini pia unashauriwa kuzingatia matumizi sahihi ya vifaa vya kupanga uzazi, kwani vipo ambavyo si salama na vinaweza vikasababisha kuingia bakteria katika sehemu kupitia sehemu ya uke hadi kwenye uterus, katika mirija ya fallopian na hadi katika ovary. Hadi hapo sina la ziada na kutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vitakavyofuata hapa Afya Club. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.
Afya.